Passed away.
Nilikuwa Dodoma,
I was in Dodoma.
niliamua kupanda basi
I decided to take a bus
usiku huo kuja Arusha.
The same night and come to Arusha.
Mdogo wetu mwingine alikuwa Mwanza, naye akapanda basi kuja Arusha.
The other brother also was in Mwanza and he took the bus to Arusha.
Vincent alikuwa ni tumaini jingine la kumkabidhi hii kazi ambayo nimekabidhiwa.
Vincent was another hope of me passing on this responsibility that I've been trusted.
Miezi 3 iliyopita dada yetu alifariki dunia.
3 months ago, our elder sister passed away,
Aliyekuwa anasimamia msiba alikuwa ni Vincent.
and the one that was organizing the burial was Vincent.
Tuna wagonjwa wawili mahututi ndani ya familia.
And we have two people that are very sick in the family.
Kwa hiyo kifo cha Vincent kimetushake.
So the death of Vincent has shaken us.
Hatuna namna isipokuwa ni kukubali matokeo, kukubali kwa sababu ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu, hatuna namna ya kufanya.
We have no way but accept what has happened because this is the will of God.
Back in Kenya, our brother is known everywhere
Kule Kenya, huyu kaka yetu anajulikana kila mahali kwa sababu ya aina ya huduma anayoifanya.
because of the type of ministry he does. He helps widows, orphans.
Anasaidia wajane, yatima,
He has built houses for widows.
amejenga manyumba mengi kwa wajane,
He pays school fees for orphans.
anasomesha yatima wengi.
He's never stingy.
Yaani yeye hajawahi kuwa mchoyo.
He has helped a lot of people.
Yeye amesaidia watu wengi sana.
So when people heard,
Kwa hivyo watu waliposikia,
people were full, already full in our home.
yaani pale nyumbani watu walimwagika.
So we are just wondering when we are going back,
Sasa tunafikiria, tunatafakari kwamba tutakaporudi nini kitakachokwenda kutokea.
what's going to happen? But God is going to take charge.
Lakini tunajua Mungu atatamalaki.
Hatuna kikubwa cha kufanya, lakini tumeguswa sisi kama serikali na msiba huu, kwa sababu shirika hili na wenzetu hawa wamefanya kazi kubwa sana ndani ya jamii yetu, na tunajua kwamba hata wenzetu wengine ambao bado wamelala pale mochwari na shughuli nyingine za kuwasafirisha zinaendelea, nao ni viongozi ambao wamefanya kazi kubwa kwenye nchi zao, lakini walikuja hapa kwa ajili ya kuweza kukutana, kujengana, lakini kufanya mkutano ambao ungeweza au workshop ambayo ingewajengea uwezo zaidi wa kwenda kufanya kazi kwenye maeneo yao. Na tutaendelea kusaidia kwenye maandalizi ya wale ambao miili ambayo itasafirishwa kwenda nje. Tutasaidia kwenye logistics zote. Tumeanza na vibali ambako wenzetu wa immigration wanafanyia kazi. Kwa hiyo popote mtakapopata changamoto yoyote, msisite kuweza kutufahamisha, na tuko tayari usiku na mchana kuhakikisha zoezi hili la kuwapeleka wenzetu majumbani linafanyika bila kuchelewa na bila kukwama mahali popote.
Msiba huu umetuumiza sana kwa sababu waliotuondokea, walioondoka ni viongozi ambao tulikuwa tunawategemea mno, na kama alivyosema sio rahisi kuwa replace, yani kuweka watu mbadala, kwa sababu kila mmoja anafanya kazi kwa wito wake, sio kwa sababu kasoma sehemu fulani, lakini kwa ajili ya wito alionao, kama huo wa kutunza wajane na yatima.
Jamani, baada ya kuaga tusisahau kuna chakula kimeandaliwa. Buffet nje ziko tatu. Hapa afadhali kidogo. Mungu awabariki sana.
Sio kitu cha kufundishwa, lazima kiwe moyoni mwako.
Nasari niombe tusimamishe mtu hao hapo katikati.
Kwa hiyo imekuwa ni pigo kubwa kwetu, ila tu ni kumwomba Mungu atusaidie na tuendelee kuwahudumia wale ambao tulikuwa tunawahudumia.
Hawa katikati. Hawa tusimame kidogo, tumalize hapa katikati. Na pale mlangoni msiunge tena. Tunamaliza waliosoma katikati ili tuendelee na upande huu. Na watu wote, na msisahau kwamba kuna sadaka iko hapa.
John Mkolwe alikuwa ni kiongozi wa kituo cha Youth With A Mission hapa Arusha.
Kama ulikuja na sadaka yako na hela yako unatoa.
Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa anasimamia kituo hiki, na kwa hivyo uongozi wake umeondoka, na kwa sababu ni mtu aliyejenga mahusiano na wale waliokuwa wanaongoza na wachungaji na jamii, kama yeye kama kiongozi ana sehemu yake aliyokuwa anafanya ambayo sio rahisi kurudi kwa mtu mwingine.
Tusiunganike hapa katikati tena, tunawamaliza waliosimama tu ili mistari iendelee kawaida. Nimuombe stafu mmoja akanizuilia watu pale wasogezeke. Tumalize waliosimama katikati kwa sababu na hewa.
Itachukua muda mtu kufikia mahusiano aliyokuwa ameyajenga.
Kazungu au Vincent, yeye alikuwa ni kiongozi pia katika shirika hili hapa Arusha, katika kituo cha Arusha, na pia alikuwa anafanya administration, yani utawala, na pia alikuwa kabla, wakati huu wa mwisho alikuwa anasimamia kuanzisha kituo kingine kinaitwa Matala, eneo linaitwa Matala, kilomita 200 kutoka hapa Arusha.
Jamani, tuwasaidie wanaoziliwa. Niombe stafu moja asimame pale mlangoni, wamalizike waliosimama tu katikati, tutapata nzuri kabisa. Asante, wasiingie watu wengine, tumalize walioko katikati. Na mkifika huko nje kuna buffet tatu. Chagua buffet ambayo ina watu.
Kwa hiyo naye pia ameondoka, pamoja na kwamba pia kwa kazi zao walizoacha, lakini wana familia ambazo bado zilikuwa zinawahitaji na pia zimebaki nyuma. Walikuwa wametembelea kituo chetu kilicho Engikareti upande wa Longido, na kwa sababu wanafunzi wanapojifunza hawakai tu darasani, huwa wanatoka nje kukutana na jamii na kuongea nao na kuangalia hali halisi, kwa sababu ni shirika la kimisheni. Umfundishi mtu darasani, lazima aende field akaone. Kwa hivyo walikuwa wametembelea jamii ya Kimasai, na tuna kituo kule ambacho kina shule na zahanati katikati ya Wamasai. Kwa hiyo walikuwa wanarudi kutoka huko, ndio ajali ikawapata. Neno langu ni kwamba kweli wamshikilie Mungu, kwa maana jambo hili sio lepesi na hakuna mtu anayekuwa mzoefu wa kufiwa. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba wamshikilie Mungu, wasilaumu sana, watashindwa kupona mapema. Wasamehe kwa kusamehe, ili kwamba mioyo yao iweze kutulia pia. Na pia kwa uongozi wa eneo hili la Ilkishin, waendelee kutoa tu ushirikiano na kuwasaidia waliobaki katika kituo hiki, viongozi wa kituo hiki, ili kazi ile ilikuwa inaendelea wanayofanya wenzetu waliopita iendelee tu kwa ufanisi mzuri.